Asanteni sana. Moja, mbili, tatu. Makofi tafadhali, makofi, makofi, makofi tafadhali.
Leo tupo Tunduma kwa ajili ya kuzindua showroom yetu mpya kwa wakazi wa Tunduma. Ikiwa ni wiki ya huduma kwa wateja, tuna furaha kubwa sana kuweza kukamilisha na kuizindua showroom hii katika maadhimisho ya wiki ya mteja. Kwa wakazi wa Tunduma na maeneo karibu, mteja anaweza akafika showroom, mbali ya kuona bidhaa, lakini pia anaweza akaweka oda na kupata mzigo hapa hapa ndani ya showroom. Katika hatua za kuthibitisha ubora wa bidhaa ambazo tunatoa ALAF, mteja anapokuja kununua anapatiwa warranty yake. Warranty hii sio ya maneno, ni maandishi kabisa, inaandikwa na kusainiwa, ambapo atakupo nao mteja kuhakikisha kwamba kitu alichokichukua ni genuine, teknolojia iliyotumika kutengeneza mabati yetu ni genuine, na hivyo product ni genuine na inaweza kukaa muda mrefu. ALAF ukiweka umeweka.
Hii ni nafasi nzuri kwetu kuonyesha dhamira yetu ya kutoa huduma bora na kujitolea kwa wateja wetu. Tunataka kuifanya ALAF Tunduma kuwa mahali ambapo mteja anahisi thamani na ushirikiano wa ukweli. Bidhaa za ALAF zinajulikana kwa ubora na hali ya juu kwa umara wake. Kwa kutumia teknolojia wa kisasa na vifaa vya hali ya juu, tunahakikisha bidhaa zetu zinakabili changamoto zote ya hali ya hewa na zinadumu kwa muda mrefu. Tunapofanya mauzo, tunajikita katika ufumbuzi wa mahitaji wa wateja wetu. Hatupendi tu kuuza mabati. Tunataka kutoa suluhisho ambazo zinawasaidia wateja kufika malengo yao ya ujenzi kwa urahisi na gharama nafuu.
Leo uamuzi wa kusogeza duka hili maana yake ni suluhisho kubwa sana kwenye miradi yetu. Lakini si suluhisho tu kwenye miradi ya serikali, ni suluhisho kwa wananchi ambao kwenye mji huu wa Tunduma na miji inayozunguka mji huu ikiwemo Vwawa, Mlowo, Ileje, Chitete kama alivyosema ndugu yangu Mheshimiwa DC, pamoja na miji mingine yote itanufaika sana na kurahisishiwa upatikanaji wa bidhaa. Nitoe wito tu kwa wananchi wa Tunduma na wa mkoa wa Songwe kutumia fursa hii. Na sasa kwa sababu mmesogea hapa, tunaamini na spidi ya majengo ya ujenzi wa majengo yetu itakuwa kubwa, kwa sababu bidhaa ambazo zilikuwa pia zinapatikana kwa umbali, mojawapo zimesogezwa karibu na kupunguza changamoto ya ufuatiliaji.